Huko kwetu bwana Mwanza Sengerema. Huko Mwanza Sengerema kuna stori hii hapa, na sio stori tu ya kuhadithiwa, ni uhalisia. Imetokea kati ya baba na mwana na babu. Baba ameiomba serikali iingilie kati baada ya baba yake kusema kwamba atamuua mwanaye, mjukuu yake, yani atamuua kwa sababu yeye amezaliwa mlemavu, ameenda kinyume na mila na desturi za kwao. Kwa hiyo amemwambia kwamba mimi namwahidi kabisa huyu nitamuua kwa sababu ameenda kinyume na mila na desturi zetu. Alafu mtoto wa kwanza hizi kuzaliwa mlemavu. Unajua sio kwamba kila mtu anapanga mtoto atokeje, ni Mungu ndo anayetupangia, na sisi tunamwomba Mungu atupe neema ya kuzaa watoto wazuri kabisa, la hata akizaliwa mlemavu bado ni mzuri, ndio maana akapewa nafasi ya kuishi. Umeelewa? Na Mungu hajawahi kuumba kitu kibaya hata siku moja. Kwa hiyo sasa wao kwa mila na desturi zao, mtoto wa kwanza kazaliwa mlemavu anatakiwa auliwe, babu ndo anasema. Kwa hiyo baba mtu kaingilia kati hilo na kusema serikali na anaiomba serikali iingilie kati ili mwanae asipotezwe. Sasa sisi tumeturudisha hapa.
Huyu bwana Zablon anaitwa Zablon Simon, ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Sengerema huko Mwanza, ambapo huyu mtoto alizaliwa mwaka 2011 katika hospitali ya Bugando huko mkoani Mwanza.
Zablon. Juzi kabisa hapa.
Kwa hivyo baada ya kuzaliwa huyu mtoto ndipo alipozaliwa na ulemavu. Sasa mwisho wa siku babu kaja, baba mzazi wa huyu baba mwenye mtoto aliozaliwa na ulemavu, akisema ya kwamba lazima huyu mtoto auawe kwa sababu katika mila na desturi zao hatakiwi mtoto akizaliwa hivyo.
Ndi.
Sasa baba mtu kasema, mtoto mtu akasema sikubali mwanangu mimi auawe.
Kwa hiyo
Na alishaitwa mpaka kwenye kikao cha mila kwa ajili ya kujadili hilo swala.
sasa mambo ya mila na desturi ndio tumeleta hapa sasa tujadili.
Kagoma.
Unaamini katika mila na desturi za kwenu?
Hizo mila na desturi. Mi nakumbuka zamani zamani sana nikiwa ndo nakuwa kuwa nilikuwa naona napelekwa kwenye makaburi ya bibi na bibi, yani ya bibi bibi tena, ehe, bibi yake bibi.
Bibi yake bibi.
Mnapalia pale, mkimaliza kupalia, kama ni maziwa mtamwagiwa maziwa, mtama, sijui mchele. Ehe, hata kama wale walioenda mjini wakazamia wakawa wafiki kijijini siku
Lazima waje.
Kuna ile umetoka kijijini umeenda mjini, alafu ukaja huku mjini ukazamia, lakini siku tu inatokea kwamba nataka niende nyumbani sasa kijijini. Ukienda huko kijijini sasa ndo unaenda kutembelea yale makaburi ya wazee, unayapalia vizuri, kunakuwa na mtama pale, kunakuwa na mchele, maziwa, pengine hata mbuzi au ng'ombe. Huyo ng'ombe na mbuzi watachinjwa, ile damu itakaangwa, itapikwa, ile damu itagandishwa. Utaenda utakula pale, utamwagiwa maziwa, utamwagiwa mtama, hivyo. Alafu nyama inachinjwa inaliwa na watu wote pale. Hiyo ndo niliwahi kuiona zamani sana, lakini mpaka hapa nimekuwa sina hata hiyo mila ambayo ninaijua mpaka sasa hivi.
Baada ya kufanyiwa yake ikawa tambiko.
Yani na hata yani ni kama ni mila na desturi.
Ni tambiko.
Kila utakapoondoka kule ukarudi huku, ukienda tena kule lazima ufanye hivyo.
Lazima ufanyiwe mambo ya kumwagiwa maziwa. Si bora mnipe ninywe.
Kwa hiyo sasa hivi shoga yangu ukirudi kule Mwanza.
Lakini sasa hivi naona kama sasa hivi naona kama yani kama imepungua, alafu kile kijiji kimekuwa town town kidogo, sio kama enzi hizo. Yani watu wanazidi kuelimika. Ujue mila na desturi zinapotea, vizazi vinazidi kubadilika. Kila siku mambo yanazidi kuwa mapya. Alikuwa bibi wa bibi wa bibi wameshafariki, wanakuja kina shangazi, kina anti, sijui kina mama mdogo, watu wanazidi kuwa tofauti. Kwa hiyo kidogo zile mila zinaenda zinapungua pungua. Kwa hiyo hata nikiendaga kule ninachofanya labda ni kupalia yale makaburi vizuri, mtama ni lazima, haina haja ya kuwa na mnyama yoyote.
Swali, je, unaamini sasa katika mila hizo?
Siamini, ila nafanya kwa sababu nimekuta.
Ama ndio ulikuwa unapelekwa pelekwa.
Nafanya ila siamini. Kwa hata nikienda nisipofanya poa tu, siku nyingine naendaga Mwanza sifiki huko kijijini. Kwa hiyo naona kawaida tu, mimi siamini mila na desturi, nafanya kwa sababu nimezikuta.
Sasa mimi binafsi nategemea na mila na mila zenyewe. Ushanielewa eh? Kwa sababu sio kila mila ni ya kufuata, nyingine ndio hizo potofu.
Ndio.
Mila za ukeketaji, watoto wanakeketwa,
Zinakuzibia riziki
Yaani hapo na penyewe pagumu hapo.
watoto wanapotezewa maisha. Kama unavyofahamu ukeketaji una athari tofauti.
kabisa.
Mtoto anapokuja kujifungua baadaye, anapokuwa mkubwa akapata ujauzito anajifungua, kuna madhara mengi pale. Kuna kupoteza damu nyingi. Sababu mwisho wa siku ukisema naamini mimi mila yangu labda ya ukeketaji, mwisho wa siku inakuja kukutesa baadaye. Kwa hiyo kuna mila nyingine potofu sio za kuziamini. Lakini kuna mila nyingine ambazo mtu unazifata kwa ajili ya kumjenga yule mtoto ambaye amezaliwa ili afate zile mila, ajue tamaduni zikoje za kabila lake, familia yake iko vipi.
Ndio.
Kwa mfano kama sisi kwetu tuna mila zetu za kuchezwa. Unapokuwa umri fulani Unafanyiwa mila, tunachezwa sisi tunaita unachezwa msondo na unyago. Katika unyago mule tunafundishwa vitu mbalimbali, tunafundishwa heshima, tunafundishwa jinsi gani ya kuishi na watu, jinsi gani ya kuishi na wakubwa na wadogo pia, jinsi ya kujitunza wewe mwenyewe kama mtoto wa kike.
Yaani unajua unyago sasa hivi ndio zimekuwa kama semina yani za motivation.
Mambo mengi sana tunafundishwa mule ndani na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tunafundishwa pale.
Ndio.
Zile ni mila na desturi ambazo mimi binafsi nasema mi nitazifuata kwa sababu naona zina umuhimu, kwa sababu nilifanyiwa na niliona zinanisaidia mpaka sasa hivi, kwa sababu naishi katika ule mlolongo ambao nilielekezwa na bibi na wazazi wangu. Kwa hiyo hata mimi nikijaliwa baadaye watoto wangu wa kike nitakaowapata nitawafanyia. Pia nimeona watoto wa kiume pia wadogo zangu walikuwa wakifanyiwa, amekuwa mkubwa, ameenda huko shamba, wamefanyiwa vya kufanyiwa huko, wameelekezwa vya kuelekezwa, mwisho wa siku mpaka sasa hivi wanaishi katika mazingira mazuri. Mila hiyo tunazifuata, lakini sio nione mila hii ambayo kwa namna moja nyingine inaleta madhara katika familia yangu, alafu na mimi niendelee kuifuata kwa sababu eti wewe mila kuua. Kweli ukaue mtoto kwa sababu amezaliwa mlemavu? Kuna familia nyingine eti mtoto wa kike akizaliwa nani vibaya mwiko, yani unaona kama vile uchulo sio vitu gani vitu gani, eti mtoto yule akafukiwe.
Sasa wewe alopata ulemavu auliwe. Je, ndo mtu mzima, ushakuwa mtu mzima umepata ulemavu wa utu uzimani, na yeye afanyeje?
Yaani wanakuwa unafikiri wanasubiri mpaka wewe mtu mzima. Ukizaliwa tu wakishakukagua.
Sasa hapo ushazaliwa kuna ule ulemavu wa utu uzimani.
Inaonekana kama vile nuksi,
Ehe, mimi kuna
Na penyewe unauliwa.
mkosi.
siku nilikuwa naangalia movie jamani ya Kinigeria. Kuangalia hiyo movie, kuna hicho kijiji mwanamke akiolewa, akijifungua mtoto wa kike, akiwa mtoto wa kike ndo wa kwanza, anatakiwa kuuliwa. Akijifungua mtoto albino anatakiwa kuuliwa. Akijifungua mtoto kama kwenye familia yao ni warefu, hiyo movie sijui siku nyingi. Akijifungua familia labda kama wao ni warefu, mtoto mfupi anauliwa jamani.
Anauliwa. Kwamba hapa itakuwa anaibiwa au?
Eti ni mkosi kwamba haitakiwi, analeta mkosi, ataenda mkosi kijiji kizima. Mwana nimekukatisha huko, naendelea.
Kwa hiyo ifikie hatua sasa tubadilike hizi mila nyingine hizi. Itafika hatua mila nyingine toka tutaambizana hapa tusioge wiki nzima.
Ndio.
Kuna
Ila mila ya kuoga jamani, muda mwingine inaweza ikapitishwa.
wiki ya kutooga au mwezi wa kutooga. Ipo katika mila hiyo, mwezi wa kutooga, mnakaa kama mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio mwezi wa mila huo, watu wamuoge mama, mnanukisha na vikwapa kila unakopita, mama huyu kanukia huku, huyu ananukia huku, mama huyu mdomo unanukia huku, mama tafulani mmekuwa kama mijehu.
Mila hiyo.
Mila hizi jamani, sio za kuzifuata, haki ya Mungu, tunusuruni zile.
Sio zote.
Zipo baadhi ambazo zinaelimisha, lakini hizi nyingine zinazopotosha hizi hapana. Hapana kabisa, tupinge kabisa.
Kwa kweli.
Kama hivi mila za ukeketaji tupinge.
Kabisa.
Kuna wasichana wengine maskini ya Mungu wanakosa hata kujiamini mtaani huku barabarani.
Hizo sio mila, huo ni ukatili.
Wakipita wanaonyeshwa vidole, yule hana yule, hana yule. Hana, wanaweza kuwasema madada wa watu.
Jamani.
Wapo madada mpaka nao tunawaonea huruma mtaani.
Na pia katika mila na desturi kuna mila ambazo pia zinadidimiza haki ya mtoto wa kike. Yaani kuna mila, kuna vijiji na tribes zinaitwaje? Makabila ambayo yanasimamia na kusema kwamba mtoto wa kike anatakiwa akae nyumbani mpaka aolewe. Hiyo ni mila na desturi kabisa.
Tena makabila mengi sana hayo wanaona hivyo.
Mtoto wa yani ni mengi. Mimi hizo tuna kwa sababu kwa kweli na tunavyoishi na watu mbalimbali, unajua unakutana na watu wanakuambia kabisa sisi kwetu mtoto wa kike wewe hutakiwi kuwajengea wazazi nyumba, wewe ni nani? Au mtoto wa kike huna say kwenye familia, unaongea nini? Hiyo ni mila na desturi. Sio kwamba unakuwa tu unaonewa, ni mila na desturi. Na wao wanakuambia walizikuta.
Mila na desturi mpaka kwenye kula. Wewe mtoto wa kike utakula kipapatio, vipaja, sijui nini, vyote vile vizuri vizuri vinawekwa kwa
Ndio mila na desturi, yani kwenye kuishi mule ndani, ili kochi la baba, ili kochi ni la baba, kae mtu aone. We uongo, kuna kochi la mzee Sekulu pale, ole wako ukae.
mila na desturi.
Akikukuta wewe mama, akikukuta utaipata. Sasa na mimi kwa kuna nyumbani pale kuna kochi hilo la mzee Ntobi, yani hilo kochi hilo yani wewe kuna siku nimekaa pale yani wewe acha tu.
Ulishagawahi
Na kuna siku mwalimu bibi yangu Kopili nampenda sana, Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi. Nakumbuka alikaaga pale. Sasa kipindi hicho ndo ameanza kama unajua kuugua ule uzee ule. Kwa hiyo kila alikuwa anamuogopa sana babangu, anamheshimu kumuogopa, anamheshimu yani anaona kama yeye ndo mkubwa. Uzee ule anazeeka. Kwa hiyo anajiona yeye mdogo. Hiyo siku kakaa anasikia baba anatoka huko anapotoka.
kiti cha mkubwa akizaliwe.
Kochi la baba watu. Kochi la baba watu. Anambia bibi tulia, wewe ni mama.
Da, ni hatari sana.
Kopili, I love you. But anyways, mimi kwangu binafsi kwanza hizo mila na desturi Sizijui za kwetu, sijui mila wala sijui desturi wala sijui sheria. Mimi binafsi nilivyolelewa, nachojua ni kwamba nimefundishwa nidhamu, heshima, upendo na kusikiliza, utii. Yaani kuna vitu kama hivyo, na kikubwa above all ni kwamba hata kama sikuliona, lakini najua kwamba wazazi wangu walikuwa wana ndoto sana mimi nije kumpenda Mungu na kumjua Mungu sana kwa njia yao wanaojua wao, na Mungu amenifikisha sasa hivi namtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hivyo sio mila na desturi, ni namna nilivyo, malezi nilivyolelewa. Na sijui kama ndio, unajua mila na desturi zingine huoneshwi, ila ni vile ambavyo mzazi wako alivyolelewa naye anakuja anakuwekea na wewe, yani alivyolelewa yeye naye ndo anavyokulea wewe.
Anakurithisha.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mfano mimi nililelewa katika ulinzi mkali sana. Unalindwa kweli kweli. Mimi nimeanza kutoka na yani tena simu nimeanza kushika kipindi hicho, nimemaliza sijui darasa la 7, tunaficha simu, mama akiingia chumbani unaficha kuna mtu. Umeelewa? Yaani kuna namna fulani malezi. Lakini kwenye mila na desturi nakumbuka kuna siku moja niliwahadithiaga kwamba kuna kitu nilitaka nikamwambie ndugu yetu mmoja alikosea, mama akaniambia haitakiwi. Akaniambia kwa mara ya kwanza nimesikia mamangu anatamka hivi, maana mamangu mwenyewe ana uzungufu fulani, anaga hayo mambo ya mila haziruhusu, mila desturi hamnaga hayo mambo. Yesu akaniambia mila na desturi zetu haziruhusu mtoto wa kike uende ukamwambie chochote mwanaume. Wewe unaenda kumwambia nini? Mimi hata kama yule pale ni mdogo kwangu au ni mkubwa ama ninaweza tu kuongea naye, kucommunicate naye, sitakiwi, maana mimi ni wa kike. Anayepaswa kumwambia ni wa kiume mwenzake. Sasa mimi nikamwambiaje? Kwa nini kama wa kiume anatakiwa aambiwe na wa kiume wenzake, kwa nini sisi wa kike tunafuata kuambiwa na wa kiume? Yaani wa kiume anakufuata wewe aje kukusema, kukufokea unakosea. Najma hapa hufanyi sahihi. Najma hapa he, hi, ha, ha, kimepanda, kimeshuka. Maisha ya watu wanayabana. Lakini mimi wa kike sina mamlaka ya kumwambia au kumrekebisha aidha kaka yangu au mjomba wangu au baba yangu fulani, kumsaidia tu, kwa sababu sio kwamba nina akili hivyo ama kwamba ndo nimemzidi, lakini kwa uelewa wangu na udogo wangu na neema ya Mungu aliyonipa, nitatumia hekima kukusaidia kukurekebisha tu, kaka, hapo umekosea. Hasa ile uruhusiwi.
Ndo mkubwa wakosei.
Sasa hamna kitu kama hicho. Sasa ndo nikaja nikakutana na kwamba nikajua kumbe kuna part of this. Lakini mimi binafsi honestly sijui mila na desturi za upande wetu kwenye Usukuma wala upande wa Upareni. I don't know, sijui. Kwa ndugu zangu mna mengine? Basi sawa, hayo ndio yalikuwa maoni yetu sisi kwenye soga yetu ya kwanza.
Toe wapi?
Na kabla hatujaenda mapumziko, nikwambie tu kuhusiana na The Kilimanjaro Institute Technology and Management, chuo ambacho kinapatikana Sinza, Mapambano na Mwenge.
Of Technology and Management.
Chuo kimesajiliwa kabisa na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029.
9.
Nenda kasome sasa. Kama nilivyokuambia jana kwamba sasa hivi wameanza kudahili muhula mpya wa Septemba to Oktoba. Wewe kama unataka kwenda kujiunga, unataka kujiunga na kozi gani? IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Accountancy, au unataka uende ukasomee ofa, ukachukue ofa ya kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation, nyingi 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 zipo wewe za kwenda kusoma na zikakusaidia kabisa. Usije ukakosa vyeti ndugu yangu ikawa kesi tena. Na kusaidia namba za simu za Kilimanjaro ili usipate ugumu wowote ule. Hata kama uko mkoani unaona maswali, watakupokelea, watakujibu na watakuelekeza, kwa sababu wao ni wakarimu, wana upendo na wanapenda waone watu wakiendelea kwenye elimu. Namba ni 0745561090 au 0652835123. Tunasema The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa
Elimu na ujuzi kwa
Kwa
maendeleo.
maendeleo ya viwanda.
maendeleo ya viwanda.
Alright, tunaenda mapumziko alafu tunarudi na soga ya pili. Hii ni Dadas ya EastAfricaTV.